Kawaida, wala siwezi kusema mwisho wangu umefika. Sina huzuni, ninayo furaha moyoni mwangu, kwa maana naiona kesho ya baraka kwangu, kwa maana naiona kesho ya kufanikiwa, kwa maana naiona kesho ya kuinuliwa. Bwana ananifanyia njia iliyonyooka yenye kiwango cha lami tambarare, ni mkeka, siyo ya mashimo shimo, siyo ya mabonde bonde, siyo ya milima lima, siyo ya makona kona, siyo ya visiki mawe miba, ni ngumu kupita, bali nzuri nikipita sitajikwaa ukucha. Ni swala la muda tu, siwezi kunung'unika kwa ya ninayopitia, nianze kulalamika. Uko wapi Mungu wangu, mbona sasa umeniacha? Na wakati kiganjani mwake ameniandika, wala sijasahaulika, bado niko kwa foreni, zamu yangu itafika. Kama kupata tapata, tabu zote zitakwisha, kwangu takukaribisha, nami kicheko tacheka. Yesu ananikumbuka na popote niendapo, nuruye yanimulika. Leo ananidharau, leo ananitukana, leo ananisengenya, leo ananicheka sana, sawa tu ni haki yao. Kesho yangu inafika, wafunge midomo yao. Wananiona sifai, wananiona wa chini, mtu duni, sina kitu kwao, takataka tu. Nasema ni haki yao, waache waseme tu, kesho yangu inafika, wataniheshimu tu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Umelala kitandani, ugonjwa umekushika miaka mingi, haujui lini utainuka, japo kwa dakika tu, utembee kwa miguu yako japo kwa sekunde tu, ufumbue macho yako, lakini haiwezekani. Mwili wako umepoza, huwezi fanya chochote, madaktari wameshindwa kukufanya uinuke. Juhudi zako zote zimegonga ukuta, mpaka umehisi sasa mwisho wako umefika, yani umekata tamaa. Ndugu, usikonde, piga moyo wako konde, yuko bingwa wa mabingwa, ni Yesu asiyeshindwa. Aliwaponya wagonjwa, atakuponya na wewe. Aliwaponya vipofu, atakuponya na wewe. Aliwafufua wafu, atakufufua nawe. Siku usiyoijua ndiyo zamu yako wewe. Ni kweli umesoma tena elimu ya juu na vyeti unavyo GPA kubwa tu, lakini ajira kwako imekuwa ni kikwazo. Kila ukiomba kazi wanakushusha vigezo. Bwana anakufanyia njia, ondoa mawazo. Rafiki zako wote washafanikiwa maisha, yule kijana kaoa, huyu binti kaolewa, umebaki wewe tu, hujui ufanye nini na watu wanakucheka eti jua la jioni. Zamu yako inafika, tulia kwenye foreni. Akili yangu ambapo inapofika kikomo, hata nikiwaza sana jawabu lake ni no. Hiyo ndiyo njia panda ya kukutana na Bwana. Tumaini langu lote ninaliweka kwa Bwana, simfanyi mwanadamu kinga nikapata rana. Mnaonidharau sawa tu ni dharaulini, mnaonitukana sawa tu ni tukaneni, mnaonisengenya sawa tu ni sengenyeni, mnaonicheka sana sawa tu nichekeni. Kesho yangu inafika, mkose neno kinywani. Mnaniona sifai, mnaniona wa chini, mtu duni, sina kitu kwenu, takataka tu. Nasema ni haki yenu, vyovyote nioneni tu, kesho yangu inafika, mtaniheshimu tu. Wora.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yesu ndiye mtengeneza njia pasipo na njia. Imani yako weka kwake, wala hautajutia. Utaona lango jipya, lango utalotokea. Kwa mitego ya shetani Bwana atakuondoa. Kinywani ujae sifa, uanze kumsifia kwa hiyo matendo makuu atakayokutendea. Utapata ujasiri watu kuwashuhudia, vile mtetezi wako kaweza kukutetea. Uchumi wako nasumbua, ndoa yako inasumbua, mkeo haeleweki, mmeo haeleweki, familia inasumbua, watoto haeleweki, kazini nako ni shida, bosi naye haeleweki, anataka kukutimua, yani bila sababu bure, amekuchukia, kutwa umejinamia, mkono wako shavuni, huzuni imekujaa maishani, hauna furaha, unashinda unalia, kuishi hautamani, unawaza kujiua. Hayo ni ya wanadamu, yasikufanye mpendwa ushindwe kumfurahia Mungu aliyekuumba. Yesu anakufanyia njia pasipo na njia. We simama, shangilia, luka ruka kwa furaha.